Akili utamwacha. Kiufupi kusomea kwanza maandiko haya, Isaya 48, somea maandiko Isaya 48 mstari wa 17 hapa. Umezoeleka sana mstari, tusome Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17. Baada hapo tutaenda Kumbukumbu la Torati 4. Isaya 48:17 anasemaje?
Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida,
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana ndiyo nikufundishaye ili upate faida,
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Kuifuata.
Kumbukumbu la Torati 4 tuanzie mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 4, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 5. Nasemaje?
Anasema, angalieni, nimewafundisha amri na hukumu,
Angalieni nimewafundisha amri na hukumu,
vile vile kama Bwana Mungu wangu
vile vile kama Bwana Mungu wangu
alivyoniamuru, ili mzitende
alivyoniamuru, ili mzitende.
katika nchi mwingiayo ili kuimiliki.
Naam. Baada ya hapo mkishazitenda itakuwaje?
Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu
Mkishazishika, hii ndiyo hekima yenu na akili zenu
machoni pa mataifa watakazosikia amri hizi zote.
machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema,
Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Bwana asifiwe. Wafilipi 4 hapa. Wafilipi 4 anasemaje kwenye Wafilipi 4 mstari Wafilipi 3, tuanze tu mstari wa 7.
Wafilipi 3 mstari wa 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Anasemaje? Yaliyokuwa faida kwangu kwa ajili ya Kristo, ndiyo zaidi ya hayo
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi
nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi
wa kumjua Kristo Yesu
wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu.
Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote,
Nimepata hasara ya mambo yote.
nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Naam, jina la Bwana libarikiwe. Sasa kiujumla ni kwamba kuabudu pamoja na kuwa ni kitu kinachomuingiza mtu kwenye utata wa namna mbalimbali, lakini kuabudu kilitakiwa kimlete mtu yule yule kwenye fahari fulani ambayo asiyeabudu hanayo hiyo fahari. Yaani kuabudu sio kitu ambacho mtu ataendelea nacho kwa sababu amejitoa akili kwamba hata kama hiki kitu ni cha ovyo naendelea nacho, kwa sababu siku atakayogundua kwamba ni cha ovyo kweli atakiacha. Kuabudu ni kitu ambacho mtu anatakiwa akishike akiwa na akili timamu na akiwa anaona kinamleta kwenye fahari inayopita fahari alizoziacha akiwa duniani. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie kitu kwamba vitu vya duniani isiyo tumeviacha kama Bashando anaposema, yani yule mke mbarikiwa, yani kama ningekuwa sijaokoka, yani pale kuna kaneno nakaona sijui ni mwandishi wa habari alikakata, yani kama ningekuwa sijaokoka, yani ningemuonga yule, basi ndio kuokoka huku kumetubana. Kuabudu kusiwe hivyo, yani kuabudu kisiwe ni kitu ambacho unaona, yani kama ningekuwa sijaokoka kile ningeweza kupata. Wewe kwenye hatua kama hiyo unakuwa hukuoni kuokoka kumezaa faida ipi, Ipi, heshima ipi, fahari ipi ambayo huwezi ukatamani? Kwa sababu unajua ukifika stage ya kusema kama ningekuwa sijaokoka, wokovu ushageuka mzigo. Yaani kwamba kama ningekuwa sijaokoka, ningepiga na dili lile, ningeiba na pale, ningetongoza na yule, ningezini na yule. Hapo wokovu ushakuwa mzigo. Hilo neno tu, kama ningekuwa sijaokoka. Manake kuokoka huoni maana yake. Wanaoona maana ya kuokoka, unaelewa, ndio hao walioandikwa kwenye Ibrania 11 hapa. Tusomee kidogo pa Ibrania 11. Unajua haya maandiko ni vyema tu narudia rudia tena, tena na tena, kwa sababu unajua kama watu ambao hawajawahi kuokoka kama akina Bashando wale wanavyowajibu maneno machache andiko, maneno machache andiko. Wao interview nzima wamesoma andiko moja dakika 40. Wao wameongea dakika 20 30, maandiko umeshusha hata 20. Mtu yoyote kusikiliza anasema jamaa amepewa dozi. Yesu asifiwe. Ibrania 11 mstari wa 13 anasemaje? Ibrania 11 mstari wa 13 anasemaje?
Anasema hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi,
Katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi,
bali wakaziona tokea mbali
bali wakaziona tokea mbali, ndio
na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni
kukiri kwamba walikuwa wageni.
na wasafiri juu ya nchi.
Naam,
Maana hao wasemao maneno kama hayo
maana hao wasemao maneno kama hayo
waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe.
waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe,
Na kama wangaliikumbuka
na kama wangaliikumbuka nchi ile waliotoka,
nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea.
wangalipata nafasi ya kurejea.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, hawakumbuki nchi waliotoka.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama wangekumbuka nchi waliotoka, kama wana Israeli, hapa nchi hii hakuna matango, hakuna vitunguu saumu. Ndio huko hatujaja ili tuje tule vitunguu saumu. Bwana asifiwe. Kaa ishia tu hapo hapo. Yesu asifiwe. Ndio maana mzee anasema kwamba aliimba wimbo ule wa Noa mara ya kwanza, akasema wale jamaa Musa Nuhu alipoalika waingie kwenye safina, wakaingia mle wakaona humu ndani ya safina mwenyewe masharti ni mengi. Kwanza waliovaa vimini humu ndani hawamo, masharti mengi, uvae nguo lirefu, yani ndani ya safina yenyewe masharti ni mengi, zile raha ambazo tuko napata kule nje humu ndani hazimo. Kwenye hili safina lenyewe tukae humu kufanya nini? Wakatoka wakaona jamaa huyu naye ni boya tu. Yesu asifiwe. Sasa mwisho yote kuokoka, hakuna maisha ambayo yanafanana na ya kule duniani. Kwa hiyo kishaishi ukasema tumekumbuka vitunguu saumu, wewe kumbuka, lakini huko havipo. Ni mawili: uokoke level ya hamu ya vitunguu saumu kukauka, au urudi ukale vitunguu saumu, ila huko havipo. Bwana asifiwe. Sasa nachoongea ni kwamba kuokoka kusipokuleta kwenye maisha ambayo utakuwa ukiona yale niliyoacha sijaacha kwa hasara, nimeacha nikiwa na akili timamu ili nitafute kitu bora chenye fahari, chenye uzuri, na nikitazamapo kile kitu naona yale niliyoyaacha hayafanani na fahari ninayoendea. Kuokoka kwa aina, usipobeba kuokoka hivyo, ujue kuokoka uliko kubeba utakuacha popote. Bwana si. Yaani kuokoka na kile unachofanya kwenye ibada, kwenye maombi, kisipokuwa ndio kitu unaona ni bora kuliko chochote ulichokiacha. Maandiko yanasema hapa kwamba kama wangalikumbuka nchi waliotoka wangalirejea, lakini sasa wanatazamia nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni, sio kwenye mawingu. Bwana asifiwe. Sio kwenye mawingu. Wewe elewa tu. Elewa tu mpendo, hata kama lugha inaweza kuwa ngumu. Nchi iliyo bora yaani ya mbinguni. Kuna watu walikuwa wako duniani, lakini ndio ile ambayo msema anasema kwamba hata ukiambia huyu alienda mbinguni unakuwa ukatai. Kwa nini? Kwa sababu mbingu, ukisikia mbingu au mbingu za mbingu, ni mahali penye mamlaka ya juu, ambayo mamlaka hiyo sisi macho yetu hayawezi kuyaona, lakini ikiamuru jambo lolote duniani linatokea. Bwana asifiwe. Unaonaje wewe ukikua ukafika level kama za kina Elia kusema Kwa neno langu hapata nyesha mvua mpaka Samia ubadilike, na usipobadilika hadi watu wa nyumbani mwako watakufa njaa. Bwana sio. Sasa mbinguni bado hujaenda, inawezekana kweli bado uko duniani, ila ile level uliyokuwa ndio hiyo ambayo Paulo anasema kwamba wanaitazamia nchi iliyo bora. Inawezekana kweli hatua fulani ya baraka na neema waliotakiwa kuiendea hawakufika, lakini walikuwa wanatazamia hatua bora, utukufu bora, uwezo bora. Wanajua katika usafi huu ninaojilinda na dhambi, katika maombi haya, katika kusoma Biblia hivi, katika kutafuta kila aina ya maarifa, uwezo, nguvu, natazamia nguvu inayoweza kuja kutisha wafalme. Yesu asiwe. Waitazamia nchi iliyo bora. Bwana asiwe. Mtazamo walionao juu ya ile nchi iliyo bora ndio kitu kinachopelekea wasikumbuke nchi waliotoka. Bwana asiwe. Na wokovu ili uendelee nao, ili kiendelee kuwa kitu cha fahari, ni lazima uwe unaona kitu bora ndani ya wokovu kuliko vile ambavyo uliviacha Misri. Yesu asiwe. Lakini vinginevyo niliwahi kuhubiri nikasema, kama fahari utakayoipata kwenye wokovu haitafikia ama kupita fahari ulizowahi kuzipata duniani, saa yoyote wokovu utauacha. Kama kule duniani uliwahi kuwa unasifiwa, wewe ni mtu mzuri, yani sio uzuri tu wa kimalaya, yani uliwahi kusifiwa, labda una moyo mzuri, unagusa mioyo ya watu, labda watu kwa namna moja au nyingine uliwahi kuona ni kama unabariki mioyo yao, ni kama wewe ni mtu fulani gumzo, unajadiliwa na watu. Halafu kwenye wokovu umeokoka, hakuna anayekujadili. Kuna wakati unaweza ukakumbuka ile mijadala, unaweza ukakumbuka ile. Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nikwambie kweli, asikudanganye mtu tumeokoka akili zimetutoka. Hamna, akili tunakuwa nazo. Maisha tuliyowahi kuishi, jamii ilikuwa inatusemaje, tulikuwa tunaonekanaje? Kwa sababu sio wote kabla hatujaokoka tulikuwa ndo tunaonekana labda mbwa wa kijiji. Hapana, inawezekana kweli kama sisi tumewahi kuzini, ila hata kijijini watu walikuwa hawajaijua kama huyu jamaa amewahi kuzini, na hata watu walikuwa ukiwaambia wanakukatalia. Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo maisha tuliokuwa naishi kama si wengine tulikuwa kijijini ni umelambika, yani mtu fulani ambaye kijiji kizima wanakujua wewe, shule unaongoza, yani kila mtu anasema nani anipe yule awe mtoto wangu. Maidia, ukifika steji kuokoka kumekufikisha hatua ambayo sawa vya shule vimeshindikana, ila na huyo Yesu mwenyewe ndo amegeuka tu ni kitu ambacho kweli labda una hela unavaa nguo zile zile kila siku, ila hakuna chochote ambacho watu wanakiona kwenye maisha yako kwa habari ya Yesu. Mimi nakwambia unaweza ukakumbuka vile ambavyo ulikuwa unapita kijijini, kila mtu anatamani angekuwa kijana wangu yule, angekuwa mtoto wangu. Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hivi. Sasa naongea nini hapa? Najadili kuokoka. Kuokoka lazima kukupe kuyaona. Lazima uwe na harakati zitakazopelekea uwe na matokeo bora kuliko uliowahi kuwa nayo kabla hujaokoka. Na hivyo vitu vinawezekana. Mimi aliwahi kunipigia simu mtu mmoja akasema, huu kijijini bwana wanakujadili sana. Wanasema kweli yule ameacha chuo, lakini sasa hivi maisha yake anampenda Mungu, anamtangaza Yesu. Mimi nikasema vyovyote vile, ziwe za ukweli, ziwe za uongo. Hata juzi hapa mzee wangu ametoka kunipigia simu. Sasa bwana, wanaopita pita mtandaoni huko wanasema wewe kuna watu unawagusa, sasa hao watu achana nao. Nikamwambia mzee, sikia, mimi hakuna ninayemgusa. Hebu jaribu kuchukulia mfano. Wewe hapo mzee unapigwa risasi siku moja, unauawa. Mimi nitakaa kimya? Anasema kaa kimya tu sana kuhusu sana. Yananihusu kwa sababu gani? Wewe ni sehemu yetu. Yeyote unayemuona anaweza akaumizwa, anaweza sio akapotezwa, akafanywa nini, ni ndugu yako. Mwisho wa siku wewe unaenda kulima shambani, watatokea siku kupiga risasi wewe. Tusipopiga kelele ubaya ubaya utakuja kugusa hadi wewe mwenyewe. Kwa mwisho yote, mimi sijawahi kuhubiri cho mnachoita siasa, sijawahi. Mimi nahubiri Biblia tu, na ninachojua watu wa Biblia walikemea mtu wa kila aina. Bwana asifiwe.
Sasa ninachoongea, hata kama hiyo inaweza ikawa sio ndio fahari yenyewe, lakini wokovu ukupe kuwa na maisha ya harakati. Kama kule duniani ulikuwa unajadiliwa, watu walikuwa wanakujadili, huku kwenye wokovu uwe na harakati ambazo utajadiliwa. Vinginevyo na kuhakikisha, yani ukiwa unakaa unakumbuka, kwa kweli niliwahi kuwa ni mtu ninayejadiliwa sana, kwa kweli niliwahi kuwa ni mtu ambaye popote nikipita watu wananijua mimi ni mtu aina gani, watu wanijadili. Wakati mwingine hata kama walikuwa na kunong'ona, kwa sababu mwisho yote, wakati mwingine hata kama walikuwa na kunong'ona kwa mabaya, ila kuna wakati watu kwa mabaya hayo hayo wanayonong'onwa wanajiona wao yani ni miongoni mwa watu fulani, yani tuseme wenye roho mbaya zaidi, wanaishi karibu zaidi na shetani. Bwana sio, kwa sababu sio kila wakati watu walipokuwa wakitunena kwa mabaya tulikuwa tunajisikia vibaya. Hamna. Kuna wakati labda mtu akisema yeye jamaa alikuwa anavuta msokoto wa bangi afu anaingia darasani. Sasa si kana kwamba by that time ulikuwa unaona labda ni jambo baya. Hamna. Kwa hiyo ulikuwa unaona mimi ni mmoja kati ya watu fulani ambao tuna sisi sio wajinga kama hao walokole hawa wanaoitaita Yesu. Bwana sio. Lakini ninachoongea, imani usiendelee nayo tu, hata kama duniani haukuwahi kusifiwa, haukuwahi kujadiliwa, haukuwahi kuwa na maisha yoyote ambayo ulikuwa ukipita kijijini, mtaani, watu wanakujua au wanakujadili. Mimi nakwambia kwa sababu kwa sisi, mimi shule ya msingi nimesoma, sehemu kubwa nilikuwa naongoza na kuwa wa kwanza, wa pili, na kwa sababu sehemu kubwa sasa ya kijiji chetu kina shule mbili, ule upande wenye shule yetu wote sasa walikuwa wananijua kwamba huyu ndo anaongoza. Kweli kwani automatically ni kitu unajadiliwa. Unatoka hapo unaenda sekondari, viko vijiji vitano, wewe darasani wa kwanza, wa pili, hiyo miaka yote minne. Kwa hiyo ni automatically ilikuwa ni lazima uwe ni mtu ambaye utakuwa kwenye vimijadala vya hapa na pale. Wakati fulani tukiwa shule nakumbuka tulikuwa tunaimba haya nini mashairi, kuna mwalimu alikuwa anatutungia mashairi. Basi yale mashairi watu walikuwa kuna wakati wanakuja kuuza bagia, wanakugawia bagia bure kwa sababu tu wanakumbuka mashairi yako, ila sio wewe uliyetunga. Yani ni kuna kaumaarufu tu unako na wewe umejijengea hapo kwa vitu kadha wa kadha. Yesu asifiwe. Ila ninachoongea, hata kama wewe haukuwahi kuwa hivyo, kuokoka kusipokufanya uwe ni mtu ambaye utakuwa, yani utakuwa unaona kabisa hapa nilipo, hivi nilivyo, nadhani ni fahari inayokuwa ndo inaanzia pale ambapo sijawahi au nimewahi kuwa nikiwa duniani, na hapa na hiki ninachokifanya kinanipeleka kwenye fahari zaidi ya hii. Ukaa tu unaabudu wa kujitoa akili ukisema mimi naamini one day yes, itawezekana tu, siku moja naamini tu siku moja nitakuja kupiga hatua, ila hakuna ambacho ndo unaendelea nacho unaona kabisa hiki ndo kinanipeleka pale. Hakuna ambacho unaendelea nacho. Mimi nakuhakikishia siku utakayokuja kushtuka wokovu utauacha siku hiyo hiyo. Yaani siku utakayokuja kushtuka kwamba hivi kumbe ndo nilikuwa nafanya, ndo kitu nilichokuwa nakifanya ni hiki. Bwana asifiwe. Mzee jana alikuwa anasema kwamba angalau kwa kipindi kapo nyuma watu walikuwa na utamaduni wa kusema tunamwachia Mungu. Yaani walikuwa wanaomba kama culture ya kusema tunamwachia Mungu kwa maombi atafanya mwenyewe. Yaani wanakuwa hawana haja labda ya kusema wakashuhudie wakafanya chochote, ila maombi ni kama kuna ile fundisho nasema maombi yanayomaliza kila kitu. Kwa wao ndio walikuwa wanashughulika nayo kwamba si tunaomba tu maombi alafu hayo mengine maombi yatashughulika nayo. Sababu kuna fundisho nasema maombi yanayomaliza, yani yanayoshughulika na kila kitu. Bwana asifiwe. Lakini kumbe ni maombi yanayoshughulika na kila kitu kilicho juu ya uwezo wetu. Bwana asifiwe. Ni maombi yanayoshughulika na kila kitu kilicho juu ya uwezo wetu. Yaani kama ungetaka kujifunza, maombi huwa hayashughuliki na kila kitu hadi yale ambayo yako kwenye wajibu wetu au yako ndani ya uwezo wetu. Kama ingekuwa ni hivyo, Mungu angekuwa anazaa viumbe wavivu, kwa sababu angekuwa wanaomba tu na kumwachia yeye mwenyewe afanye. Amen. Ndio maana wanasema kwamba Yesu alikuwa na upako mwingi, angeweza kuomba kule mbinguni, akaomba kule kule, na alishasema kwamba lolote anaweza akaomba, Baba anaweza kumjibu. Angeweza kuomba kule watu waokoke huku duniani, ila alilazimika kuja, alilazimika kuwajibika yeye mwenyewe. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo sasa mwisho yote watu walikuwa wakiomba wakisema maombi yatamaliza kila kitu. Ila baada ya pale sasa hivi ndio tumefika stage ambayo mtu kuomba anakuwa haombi na kufanya chochote hafanyi. Kwa hiyo yupo ila yuko kanisani. Atakuja atasikiza mahubiri ataondoka. Atakuja atasikiza mahubiri ataondoka. Yupo, hakuna anachoomba, hakuna anachofanya, kufunga hafungi, ndio hivyo mifungo asipokumbushwa tu ataruka. Yaani hakuna ambacho moja kwa moja anaendelea nacho ila yupo kanisani. Mimi nakuhakikishia aina kama hiyo ya maisha, wokovu huyu mtu anakuja kuuacha popote. Popote anakuja kuuacha. Kwa sababu gani anakuja kuacha? Yaani hapa sizungumzii tenki litashuka. Anakuja kuacha kwa sababu huu wokovu anavyozidi kuendelea nao. Yaani yeye alikuwa na imani fulani kana kwamba huu kuokoka ni kama uchizi tu fulani ambao nitakuja nitaondoka. Kumbe kuokoka kwenyewe sio huko. Bwana sio. Kuokoka sio huko. Paulo anasema kwamba Mungu aliziweka nyakati ili watu wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa. Amen. Maandiko yanasema Mungu macho yake yanazunguka huku na kule yamtafute mtu. Kuna mtu Mungu anamtafuta. Sasa badala mimi ninayeabudu niwe nina harakati ambazo Mungu ataona kwamba naweza nikamtumia huyu. Mimi nabweteka pale kana kwamba kuabudu ndo huku huku hivi hivi, hata kama siombi, hata kama sifungi, hata kama sina harakati zozote, kuabudu ndo kuko hivi hivi. Yesu asifiwe. Mzee jana alikuwa anasema hata kama wewe unaamini miujiza, maombi ya kusababisha miujiza sio haya ya masaa moja mawili. Maombi ya kusababisha nguvu na uwezo wa ziada unaotenda kazi kwa jina la Yesu sio haya. Haya ni maombi ya kukusaidia akili yako ikae vizuri ili wewe ukafanye. Sio ya kusema anaweza kusababisha nguvu na uwezo fulani wa ziada. Sio haya. Yesu asifiwe. Lakini kote huko tunakuwa tuonekani na tuko huru kabisa. Ni unaabudu, unaamini ninaabudu, naendelea na Mungu. Ni Mungu ambaye saa wakati wowote utakuja kumwacha. Bwana asifiwe. Kwa sababu Paulo hapa anapomwelezea Kristo kwenye hiyo Filipi hasemi kwamba nilivyohesabu vitu vyote kuwa kama mavi ili nikaendeleage tu kuwa ni mtu ambaye hata na maombi naacha, sina harakati yoyote. Bwana asifiwe. Anasema alivyohesabu vitu vyote kuwa kama mavi na alihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri. Kuna kitu kilichomfanya hesabu kuwa hasara. Bwana asifiwe. Ni nini? Ni uzuri usio na kiasi. Si tunao? Bwana asifiwe. Tunao? Haya, hatuna. Tunautafuta au tunatafuta kujua nini kilikuwa kinapelekea hichi anachokisema Paulo, na alihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Tunatafuta kumjua Yesu asifiwe. Kama hatutafuti kumjua, hivi yale mambo ambayo tulihesabu kuwa hasara, hakuna wakati tunaweza kugeuka kuyaona kuwa ni faida. Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuyaona tu hasara kwa sababu alijitoa akili. Nimeamua nijitoe akili, nihesabu mambo yote kuwa hasara. Kuna kitu kilimfanya aone kuwa hasara. Bwana asifiwe. Na utokee uumbike. Nikwambie, nikukumbushe dia, huu uzuri sio katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Huu uzuri si katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hao wananenwa ni viumbe walioupindua ulimwengu, si katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hata wewe leo ungekuwa unajadiliwa hata tu kwenye picha kama hizo wanajadiliwa hizo mzee au kina Magembe au kina Kulola, kwamba ni watu fulani ambao kanchi walikashika, akina Kulola walikatikisa hivi. Wewe mwenyewe ungekuwa unaona kuna uzuri fulani unauona, hata kama uzuri ungekuwa hujui, ila ndio ungekuwa unajua ile hali unayoiona ile ndio ingekuwa uzuri ile. Bwana sio. Uzuri anayosema uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Yaani manake nimepata hasara, nimekubali kupata hasara kwa sababu kuna kitu nimekiona. Sio tu nimekiona. Hapa Paulo wakati anaandikia Wafilipi Hii sura ya kwanza anasema kwa vifungo vyangu baadhi hata wanafunzi wamezidi kuwa dhahiri, wamezidi kuthibitisha kinachohubiri ni cha ukweli. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo wamezidi kunena neno la Kristo kwa ujasiri. Kwa hiyo kwa kipande fulani Paulo huu uzuri anaosema ameuona. Bwana asifiwe. Ameuona. Hizi nyaraka ni zimeandikwa, Paulo yuko gerezani hapa anazungumzia kwa vifungo vyangu baadhi ya watu wamepata kuthibitika. Lakini kabla ya kwenda gerezani Paulo amehubiri, amezunguka huko Korinto, Filipi, Antiokia, wapi, amezunguka sana. Yesu asifiwe. Sasa mimi ninachoongea ni kwamba uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo si tunao, au tunahesabu mambo yote kuwa kama mavi? Kwa sababu gani? Nini kinavaa? Kwa sababu mwisho yote ndo haya maisha ambayo walokole unakuwa nayo au shuhuda nazo kwa nazo walokole, kwamba mimi vitu vya maisha ni mavi tu. Yaani mimi unafikiri vitu hivyo watu wanavihitaji ni mavi tu. Okay, sawa, tufanye wewe hivyo vitu kwako havina fahari, havina mvuto wote. Nini? Yaani si nikwambia, lugha rahisi ni kwamba mwanadamu, baadhi ya Waswahili wanatumia lugha kwamba karibu kila mtu ana kilevi chake. Amen. Hata usipopenda vitu vya maisha haya, kuna kitu utaonekana ukikipenda, yani kikiwa kipaumbele chako, kikiwa unakifukuzia, yani kuna kitu lazima kiwe kinasababisha kwamba mpaka hivi vitu naviona havina fahari, ninacho kitu chenye fahari kuliko hivi, au ninahangaikia kitu chenye fahari kuliko hivi. Bwana asifiwe. Kwamba mimi nikikataa, mimi siwezi nikarudi shule kusoma, ninahangaikia kitu kinachoweza kikawa kina matokeo kuliko hiyo elimu. Lakini vinginevyo lazima nitakumbuka vyeti viko wapi, nivitafute nikaombe chuo. Hapo umeshaota ndevu na miaka 40. Bwana asifiwe. Kwa sababu kushtuka dia, ushtuki leo wala kesho, ushtuki leo wala kesho. Hivi kama baadhi anavyohubiri Pastor Alex hivi kwa haraka haraka unaweza kuona, yani maana anakuwa anatubia. Mimi nikwambie hautashtuka leo wala kesho. Hivi leo tunavyojadili hivi kwamba imani unayoabudu kwa kujitoa akili, hakuna unachofanya kitakachokupeleka kwenye huo uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. So mimi nitamjua tu. Utamjuaje? Utamjua kwa njia gani? Kama hata maombi yenyewe labda yanakuwa shida. Haya, tufanye kuomba, unaomba. Maombi yako yanakuwa na matokeo gani? Kwa sababu ushaambiwa kama uamini kwenye harakati, basi omba maombi yatakayokuwa yana power ya kusababisha mambo yatokee bila kuongea chochote wewe. Yaani wewe ni unaomba tu maombi ambayo kuna mambo yanatokea, kuna maeneo yanatikisika, wewe hujaongea. Omba basi hayo, ila otherwise kama kuna kitu kinachokupeleka kwenye uzuri, basi wewe jua vile vitu vyote ambavyo ulihesabu kuwa hasara utaanza kuviona kuwa faida. Ila sio leo. Twende tu mbele, twende leo tuendelee. Yaani kama leo hujui ukweli wa maneno, twende tuendelee mbele. Kwa sababu hapa duniani bado tupo, labda ufe. Ila kama bado upo, bado tupo hapa. Hii leo kama 2025. Mtu mmoja niliona amecomment kwenye video ya Maria Martha. Maria Martha anahubiri anasema, hivi sisi tukiondoka duniani, kizazi gani kitakachohubiri injili? Walikuwepo baba zetu akina Moses Kulola, walihubiri injili ya machozi, lakini sasa nawaangalia vijana naona wote wanahubiri tu injili ya pesa. Mtu mmoja akasema, dada yangu, wala usiwaze habari ya miaka 80 ijayo, haipiti 2028 Yesu atakuwa amesharudi. Akasema, wewe dia, Yesu 2028. 2028. Ah, sawa, hamna shida. Kwa sababu mwisho yote tunakuwa tunaishi maisha kwamba hakirudi saa yote sawa. Si kana kwamba mimi naweza nikakubishia hata rudi kwa sababu labda nataka nizini kidogo. Akirudi sawa, hamna shida. Ila nionacho mimi inawezekana hiyo 2028 hatarudi. Amen. Inawezekana. Na kama hatarudi dia, wewe jua. Yaani wewe jua kwamba swala la kuendelea na wokovu hautaendelea nao tu kwa sababu unajikaza. Hapana.
Bwana asifiwe. Ni lazima uwe na maisha yanayopelekea uwe unaona wokovu ni kitu bora kuliko vitu nilivyoacha duniani. Bwana asifiwe. Ni kitu chenye faida, chenye fahari, sio katika ulimwengu wa roho. Nimekatalia, sio katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu fahari hii waliokuwa nayo wanafunzi, fahari hii waliokuwa nayo kina Paulo, watu waliona waziwazi. Watu waliwahi kuona ujasiri, waliwahi kuona ujasiri wa Petro na Yohana. Maandiko akasema walipouona, wale walikuwa ni Mafarisayo, Bwana asifiwe. Hawajaokoka, hawajui ulimwengu wa roho. Wakasema walipouona ujasiri wa Petro na Yohana, wakijua kuwa ni watu wasio na elimu, wakatambua kuwa watu hawa ndio wale waliokuwa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Sio katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wanasema tukijadili utu wetu wa ndani unafanywa upya. Kile kilicho ndani kikishakuwa kipya, lazima kianze kuonekana nje, kianze kumanifest, kionekane kwenye macho haya. Bwana asifiwe. Ndani kukishakuwa kupya, Paulo anasema hatukupokea roho ya woga. Kama kweli au akina Petro hawakupokea roho ya woga, ile roho ya ujasiri waliopokea ikaja ikaonekana nje walipouona ujasiri. Sio hawakupokea roho ya woga ikajificha ndani, ikakaaga ndani kule kule. Hapana. Bwana asifiwe. Kwa aina yoyote ya matokeo utakayosema mimi nampenda Yesu, napenda wokovu, napenda Mungu kuliko nilivyokuwa naipenda dunia, basi hata kama hicho kitu unachoelezea nampenda Yesu kwa sababu 1 2 3, hata kama kitu hicho bado hakijaonekana, lakini ni vema utafute sana kitu hicho kionekane na watu wakione, watu wakione kwamba inawezekana kweli kabisa vitu ambavyo sisi tunaonekana aidha tunajivunia navyo, aidha tunatembea navyo kibabe, huyu ni mbabe kuliko sisi. Vitu hivyo kweli hana, lakini sura alionayo au namna ya maisha alionayo inapita sisi tulio na vitu hivyo. Yesu asifiwe. Lakini vinginevyo tutakuwa tumeshika kitu kingine. Bwana asifiwe. Na kitu ambacho tutakuwa tumeshika popote popote pale utakiachia, yani utegemee usitegemee, ila utakiachia hapo. Bwana asifiwe. Mimi sikatai, yani sikatai kuwa na hali fulani dhaifu au kupita kwenye hali fulani dhaifu, ila huo unajua niko hapa nafanya nini, nafanya nini kinachonipeleka wapi, na huo una evaluate, huo unapiga hesabu, huo unajiangalia. Mwaka mmoja uliopita, sio watumiaji wa Facebook huwa mwaka mmoja uliopita tunatumiaga picha hii, picha ulituma mwaka mmoja uliopita, ulikuwa wapi? Bwana asifiwe. Kama unarusha clips YouTube, kaangalie mwaka mmoja uliopita ulipokuwa unaongea vilikuwa pumba kiwango gani? Vilikuwa vina maarifa kiwango, umepiga hatua kiwango gani? Umeongezeka maarifa kiwango gani? Uwezo wako wa kunena na kutenda umeongezeka kiwango gani? Yesu asifiwe. Yaani sio tu kwamba unaendelea tu bila kujua ulitoka wapi, unaenda wapi, ulikuwa na hatua gani, umepiga hatua gani, utapiga hatua gani, unatazamia kwenda hatua gani. Hapana, kuabudu sio huko. Yesu asifiwe. Nimesoma andiko hapa kwenye Isaya 48:17 kwamba yeye ni Bwana Mungu wako akufundishaye ili upate faida. Faida inawezekana hata watu wa duniani kwenye uovu wao kuna mambo wanasema wanapata faida. Amen. Lakini Mungu anaposema ili upate faida, kwanza anaweza akawa anamaanisha ili upate maisha yasiyo na majuto ya milele. Yaani kwenye maisha yako yote hautakuja kujuta. Iwe utakuwa na vingi, iwe utakuwa na vichache, lakini ukitembea kwenye njia ya Mungu, hautakuja kujuta. Unaweza ukala vyakula dhaifu, lakini katika vyakula dhaifu vile vile ukanawiri kuliko anayekula vyakula vyenye hadhi ya juu. Bwana asifiwe. Yaani huo ndio unaitwaga yani uzuri wa Mungu, kwa sababu Mungu apendwa Mungu tumjue tu. Tumjue tu na tafute sana kumjua. Lakini Mungu kabisa kabisa sio hii ambayo tunavaa nguo iliyopauka hadi watu wanaona kwa imepauka. Hiyo sio, hata kama ukasema lakini mimi nakwambia si maandiko yamesema miaka 40 nguo zao hazikuchakaa? Kwani si ni maandiko hayo?
Kuna ubaya gani mimi nikitaka kufanana nayo maandiko? Kweli leo ikipauka nitabadilisha, lakini mimi nataka kwenda hapo, si ndio Mungu huyo? Bwana sio. Mbona akina Mabeda wao wanatupa shuhuda kwamba kuku wa kisasa walikuwa wanalishwa pumba na mayai wanataga. Nenda wewe Mfilisti kalishe pumba, unashangaa wanaacha kutaga mayai. Bwana sio. Yaani maana yake zile pumba zilikuwa zinakonvetiwa na maombi kuwa chakula, chakula kile unachonunua watu dukani. Bwana sio. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni yote katika yote ndani ya yote. Maana yake hata saa unayohitaji chakula cha dukani cha kuku, sema hakuna haja ya chakula cha dukani, pumba hizi hizi tu zinakonvetiwa hizi. Hivi unaweza ukajiuliza hoja ya Yesu kuombea ile mikate na kuwa wanaila haishi. Sijajua kama wewe kujiuliza, Bwana sio. Hivi ilikuwaje kwaje? Ilikuwa ni ile mikate ilianza kuongezeka au ilikuwa wakichukua wanashangaa hujaondoka? Yaani ilikuwaje kwaje ile mikate ikawatosha wale watu? Hivi wewe unaelewa elewa pale? Sababu Biblia haijaelezea moja kwa moja kwamba labda kile kikapu kikajaa mikate ikaanza kumwagika, watu wakaanza kuiokota. Yaani hawajawahi kuelezea Yesu asiwe. Lakini washaielewa ile mikate iliyotoshaje wale watu? Au mzee anavyosema kwamba vitunguu alikuwa anaenda kuviuza, anarudi anakuta kipeto kiko pale pale. Vitunguu vimetokea wapi? Bwana asifiwe. Mimi wanasemaga Yesu alimwambia Petro, hebu nenda baharini, nenda samaki wa kwanza utakayemvua mpasue mdomoni, utaiona shekeli. Nenda kalipe kodi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Nikuulize swali, hivi shekeli inakaaga mdomoni mwa samaki? Bwana asifiwe. Unafikiri ile shekeli ilitokea wapi? Ile shekeli ilitokea kwenye lile neno la Yesu, lile neno aliloongea. Kavue samaki. Samaki wa kwanza utakayemvua utaiona shekeli. Lile neno ndio liloweka shekeli mle. Shekeli haikaagi pale. Haikaagi pale na wala kwenye bahari hakuna shekeli. Bwana asifiwe. Lile neno liliumba shekeli tena yenye picha ya Kaisari. Bwana asifiwe. Sio shekeli yenye picha ya Yesu, ile ile yenye picha ya Kaisari. Liliumba lile neno. Sasa mwisho yote ninachojadili hapa ni kwamba Mungu lazima iwe ni mamlaka ambayo hata kama watu wanakuona kuna vitu wao walikomaa navyo, wewe ulisema mimi hivyo vitu kwa kweli jamani wapendwa sitakomaa navyo, naomba mniache nimtafute Mungu. Lazima ifike hatua wale watu waone sisi tuliochagua kukomaa na hivi na wewe ulioamua kukomaa na Mungu, wewe una fahari gani? Una hatua gani? Na sisi tuna hatua gani? Ila nimekataa kuendelea na Mungu ambaye mwisho wa siku mwanadamu mwenye akili ya kawaida hataona wewe una faida inayopita faida alionayo yeye. Bwana asifiwe. Huyo Mungu mimi nimekataa. Na ukweli imani sio hiyo wapendwa, yaani tusije tukakaa chini tukajifariji kwamba watu hatuelewi kwa sababu wanaipenda dunia. Nimekwambia usiogope wala hatupingani na wewe kutokueleweka kwa muda fulani, ukiwa unajua hiki ninachokifanya kitapelekea nieleweke, kinanipeleka hatua fulani, na ukiwa pia unatathmini naenda wapi, wala sio naenda wapi, naenda hatua gani. Hata jana nilikuwa na Yusto nikawa naongea naye, alikuwa amenipa lift, sio alinipa lift, ila alikuwa amenipa lift naenda mahakamani. Sasa baadaye nikamuuliza, wewe bwana, hizo kazi zako? Akawa anasema si vijiwe nini. Baadaye akasema sema tu najua kikubwa tunapata hela ya kula tunaendelea na Mungu. Nikamwambia tusiishie tu kwenye hela ya kula na kuendelea na Mungu. Kwa sababu huyu Mungu tutakapokuwa tunaendelea naye kuna saa tutazeeka. Alafu kutafuta hiyo hela ya kula hatutaweza. Sasa hapo Mungu tutaendeleaje naye? Na chakula hatuwezi kutafuta. Kwa hiyo lazima tu tunajua kwamba kuna wakati tutafika hatua fulani ambayo leo tukiishia tu kwenye hela ya kula, hapo pataanza kuwa pembamba, na Mungu mwenyewe inawezekana ndio ukaachana naye hapo hapo. Kwa hiyo usiishie tu kwenye hela ya kula na kuendelea na Mungu.
Wakati kuna wengine wafilisi wanatafuta hela ya kula, wanaendelea na maovu, lakini pia kuna mambo wanafanya ya maisha yao ambayo sio dhambi. Sisi hatujawahi kukataa mtu sio kuwa na kiwanja, hatujawahi kukataa na sio dhambi. Amini kwambie, hata kama leo mtu anayekwambia uwe navyo utamuona mfilisi, kuna siku inawezekana utamuona ameokoka, kwa sababu inawezekana utaona kwamba hicho kitu kina maana. Mimi nimwambie Yesu, mimi siku za nyuma nilikuwa nahubiri sana, kwa mimi nawashangaa sana wanaonunua viwanja na sasa kuja kununua. Nikamwambia kwanza nilikuwa nahubiri hivyo kwa maana kama mbili au maana kadhaa hivi ambazo inawezekana unielewa vizuri au vibaya. Maana ya kwanza ilikuwa nimepewa dhamana ya eneo fulani. Kama sitaweza tu hata kutumia hilo eneo kuwa na faida, alafu nikawa naamini tu kwamba ninunue la kwangu, okay sawa, lakini hoja itakuwa watu au mtu mwingine mwenye akili anaweza akajiuliza, sasa huyu mtu si ni bora angewekeza hii nguvu kusababisha faida fulani ambayo ingeweza kutokea pale pale alipo. Hiyo ilikuwa maana ya kwanza. Na kama mnakumbuka nilikuwa nasema labda kama nitaondoka na kwenda sehemu ambayo kikosi kazi hawana eneo, nitalazimika ninunue eneo ambalo ndilo nitaweka kanisa. Kama mnakumbuka lugha yangu ilikuwa na hiyo sentensi mbele. Bwana siwe. Lakini maana ya pili ambayo inaendana na hiyo ya kwanza ni kwamba hakuna haja ya kununua eneo ikiwa kwanza una eneo ambalo hujaitumia, hata kama sio la kwako, lakini si umeambiwa umwabudie Mungu. Lakini ukumbuke sana, pamoja na hayo, si kana kwamba mimi naishia tu kupata hela ya kula na kumwabudu Mungu. Ukumbuke sana, Bwana sio. Maana yangu ni nini? Ni kwamba mimi katika yote ninayokuwa nafanya, amini nakwambia, hata kama siku nije sio aje kutokea mtu aninyang'anye vyote, nibakie tu kama hivi hivi nilivyo. Unaona hivi hivi nilivyo hivi, mimi hapa hapa nilipo ni hela. Unajua kwa nini hela? Yaani mimi hapa hapa nilipo ni hela. Popote, yani hata ukiniacha hivi hivi nilivyo, nina fingerprint yangu, nitaenda kwa wakala, atanisajilia line. Akisajili tu mwanafunzi atanipigia simu, daktari anahitaji vipindi. Unaelewa? Yaani hapa hapa nilipo ni hela. Ukininyang'anya vyote, vile vile ninavyokuwa nimebakia, nakuwa nimebakia nikiwa hela. Hata labda ukate na vidole vyote tena. Sasa fingerprint ninazo, nitasajili line. Ukinyang'anya simu, fingerprint ninazo. Simu nitaazima mkweche wote ule. Nitapigiwa simu, daktari anahitaji vipindi. Hiyo bwana inakwenda kwa 50,000 hiyo. Tuma 50,000 kwenye hii namba. Tayari hapo nishaanza kugeuka hela. Alafu nikusanye zikifika 200,000 nitanunua touch. Kwa tayari nitakuwa tayari na mtaji wa kutosha. Sasa nikishanunua touch, yani hapo ndo umeshaniharibu. Nishakuwa hela. Kwa sababu hapo nitarekodi kipindi, nitahubiri, yani hapo ndo umeshaniharibu. Chocho yote niliopo. Nitaambia watu jamani, nimehamia hii chocho. Unataka kusikiliza mahubiri yangu, endelea kusikiliza. Sasa ninachokwambia hayo yote ninayokuambia hayo ni vitu vimepambaniwa. Yesu asifiwe. Ni vitu vimepambaniwa. Kitu kimoja ninachotaka nikujulishe jioni ya leo, maagizo ya ibada yapo kwa ajili ya kukuleta wewe kwenye sura ambayo utaona fahari ya wokovu wako wewe mwenyewe. Yaani ukiambiwa hubiri, sio unahubiri kwa sababu tunataka washirika kanisani. Tunataka heshima ya kwako wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe jamii wewe na kujua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Ndio maana unaweza kukuta kwa mfano kweli hata mzee alikuwa anampongeza Askofu Modesta kwamba amemlipua Bashando. Na ukweli ukiangalia clip ya Askofu Modesta ameedit sana, yani ina kipande ameedit. Mimi najua editing kama ile inatumia nguvu, inatumia masaa. Inaweza kutumia hata masaa 5. Ila kwa askofu najua ni mwanamitandao, hiyo kazi anaiweza. Mimi siwezi. Mimi mambo mengi siwezi. Lakini mimi kuna vitu ambavyo huwa navitegemea kwenye clip zangu. Moja, nategemea watu ambao wanafahamu huwa naongea nini. Mbili, nategemea tu kutumia nguvu. Yaani mimi sitegemei nitaedit. Mimi nikichukua Mle ndani kwa natafuta vipande fulani vile ambavyo vinapiga kwenye mshono vile. Yaani ambapo nakuwa najua hii point mtu akiisikia hii anakuwa anajua huyu mtu. Kama ile clip ya Bashando, kwanza nilianza na sehemu aliyosema atamtumia kitu kizito. Pale ndo nikaanza napo kwamba sasa hicho kitu kizito nitumie mimi, kwa sababu mimi nakuunganisha wewe na huyo babako. Nyie wote matapeli, na sijawahi kuelewa mnachohubiri. Sijawahi kuelewa washirika mnaowalea wala makanisa mnaowalea. Nilipomaliza tu ikaja clip ya mke wake. Yeye mwenyewe ndo anasema huyu ni mama watoto wangu, tulikuwa pamoja lakini sasa hivi tumeachana, hatujarudiana. Pale tu watu wengi wakakomenti, wewe tayari malaya, umeacha mke, Biblia inakataza. Yaani hata niliongea mengine hawajasikiliza. Kwa hiyo mwisho yote unakuja kugundua kwamba mimi sasa naweza nikawa kweli sijaedit vizuri labda kama askofu. Ni kweli mzee anaamini kwenye ufanisi, lakini wengine sisi tukishinda ufanisi tunaamini kwenye nguvu ya watu, kwa sababu mpaka tumefika pale ni kuna mambo tumeyapiga piga, tumegusa hadi marais wa IPU. Kuna watu yani tumewagusa ambao baadhi ya maeneo tumewagusa hao kina Chalamila, sio kana kwamba wanafurahi. Watu yani mle wanakuja na hisia zao, mama mjamzito, we Chalamila umezaliwa na mwanamke kweli, unamwambiaje mama mjamzito hivi? Bwana sio. Lakini mimi nishakwambia imani ipo kwa ajili ya, yani maagizo yote. Ukiambiwa omba, shuhudia. Ukiambiwa soma Biblia, ukiambiwa fanya hivi, jifunze. Mzee jana amezungumzia uwe ni mtu ambaye ni multipurpose. Juzi Pastor Alex Jumapili alikuwa ananiuliza hivi, mbona vyombo vijawasha hadi sasa hivi? Nikasema wanaojua kuwasha vyombo hawajafika. Sasa akawa ananiuliza, ina maana mtumishi Helena anaweza akawa hadi karibia anazidiwa na light. Mbona light sasa hivi Jumapili anaweza akawasha vyombo hata asubuhi akaenda kujiandaa. Nikasema mimi moja, huwa siamini katika mtu ambaye haamini kwenye kujifunza. Yeye kwa sababu ambiwa tu kuwasha, anawasha, anapandisha, anyonga chochote, yani ni mradi tu sauti isikike. Mimi siamini. Kwa sababu mimi hivi vitu nimevigharamikia. Kwa hiyo kama unataka kuvioperate, jifunze kwanza. Ile style ya kusema tu unajua watu watajifunzia wapi? Watajifunzia kanisani. Ndio. Sisi hatujakataa wewe kujifunzia kanisani. Ila wakati ambao unajifunzia kanisani, tafuta kujua basi ulitakiwa uguse wapi, ulitakiwa ufanye nini, ulitakiwa unyonge wapi. Sasa mtu anaenda ameongeza fedha kidogo tu, anaenda kwenye ile gain, anaongeza gain hadi mwisho. Sasa unategemea nini? Wakati gain ina amplify sauti, ina uwezo wa kuunguza speaker. Sasa mimi nikija lazima niwe mkali, kwa sababu wewe nakuona ni mzembe. Ulokole, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tafuta maarifa, huwezi kwenda kujifunza mtandao, mtafute mtu anayejua. Muulize hichi kilichoandikwa gain hapa ni nini? Hiki kilichoandikwa midi ni nini? Tukishawasha tunabonya wapi? Tunaunga wapi mpaka vitokee? Lakini vinginevyo mimi nitakuwa mkali, kama nikikaripia ndo utaacha, wewe acha tu, hamna shida. Lakini wewe jua swala kwa mfano la kuwa multipurpose ni la kwako wewe, Bwana sio. Ni la kwako wewe. Ndio maana mimi kweli sijafika hatua kubwa, lakini mimi nafikiria sana hivi vyombo vyote niwe navijua, kwa sababu kwanza mchakato tu kuwa producer wa muziki, ili upige muziki mzuri ni vizuri wewe unajua vyombo vyote. Ukiwa producer hujui kupiga drum, hizo drum utakazopiga kwenye muziki zitakuwa kituko. Yaani mtu atakaposikiliza. Na ndio maana moja kati ya upungufu wangu mkubwa kwenye muziki ninayopiga ni drum. Yaani napiga za kienyeji sana. Hadi mimi mwenyewe naziona. Wewe ukiwa uzioni ni zinafunikwaga tu na neema ya Mungu. Ila zinapigwa kienyeji sana. Hasa ni kweli na mimi kuna wakati najaribu kujifunza, lakini huwa nasemaga kwa sababu sasa sina drum moja kwa moja kwenda kujifunza kupiga drum afu narudi unasubiri tena siku nyingine mpaka ukajifunze, inakuwa kazi ngumu. Na ndio maana nifanye harakati ninunue bass guitar nikiwa na maana mbili. Maana ya kwanza ilikuwa ninaweza kuwa ninaitumia kanisani, lakini maana ya pili ilikuwa studio inahitaji bass guitar. Ukipiga bass ya mid na ya kupiga bass yenyewe zinavyosikika ni tofauti kabisa. Lakini ukiambiwa wewe multipurpose ni kwa faida yako. Siku moja unaweza ukaenda Songea ukakuta wana kinanda, ukasema pendwa, leo nimekuja, ngoja leo tuabudu, Bwana siwe. Unapiga pale, utashangaa wanashuhudia wanasema, neema ya Mungu ilikuwa nyingi.
Lakini sio neema ilikuwa nyingi, ni wewe ambaye ulikuja wa kuvinyonga nyonga na kuvitunituni. Yesu asifiwe. Ni kweli kwamba neema ya Mungu huwa inachangiwa na vitu mbalimbali. Yaani neema sio tu kitu fulani sijui ni kujitoa akili, hapana. Neema inachangiwa na uzuri kadha wa kadha wa mambo. Ndio maana mtu anaweza akapiga kamziki akasema neema ya Mungu, yani anaona neema ya Mungu kwenye aka nyimbo. Kwa nini? Kwa sababu ni uzuri, ni effort, ni jitihada fulani ambazo mtu amefanya. Yesu asifiwe. Sasa ninachoongea ni kwamba imani ipo kwa ajili ya kupandisha hadhi yako wewe mwenyewe. Amen. Ukiambiwa jifunze, hawa kina mtumishi kuna wakati walikuwa wanajifunza kupiga kinanda, sijui baadaye mambo yakawa mengi na harakati za vitumbua. Ila mimi nikwambie mtu wa Mungu, vyote hivi ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Wakati niko Kibaha, mzee alikuwa ananiambia, una kazi gani unaenda kufanya da? Kama una kazi twende Morogoro. Sababu za kuniambia twende Morogoro zilikuwa mbili. Okay, inawezekana kweli alikuwa anajua naweza nikawa hamasa, lakini mimi kwanza nilikuwa naona hakuna haja sana. Baadaye akaniambia twende, twende, alafu twende, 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 twende na hiki kinanda chako. Ila alikuwa anajua kwa sababu naweza kupiga, yaani hata kama sijui sana, ila kuna katua naweza nikawa nako. Bwana asifiwe. Sasa ninachokwambia mimi, kuna wakati injili ikihubiriwa hivi unakuwa unaona bwana kama sasa mchungaji anatuona si kama mzigo. Bwana asifiwe. Bwana kama anatuona kama mzigo. Mimi nishakwambia mtu wa Mungu, hata kama wote unajiona mimi sio mzigo, kuna ile lugha mtu anasema, yaani hata kama unaona kwamba si tunaoomba tu hatuna maana, maombi yana kazi yake. Kwa hiyo na si tunaoomba tu tuheshimiwe, hatuja kudharau, lakini piga hatua. Pamoja na kuomba, huo una vitu viwili vitatu ambavyo utakuwa baraka, watu watakuwa na kusema kwavyo, watu watakuwa nasema moyo wako wa kushuhudia, watu watakuwa nasema moyo wako yani wa kufanya vitu kadha wa kadha ambavyo kazi yake kimsingi ni kukupandisha hadhi wewe mwenyewe. Bwana sio. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unapita mahali watu huko wanakujadili, kule wanakujadili, kule wanakujadili, unasema Lord, mambo ndio yao hivi, huu ndio ucha Mungu, hii ndio sifa ya mcha Mungu. Watu walikuwa ni gumzo, watu walikuwa wanajadiliwa, watu walikuwa ni minong'ono kwenye jamii. Yesu asifiwe. Lakini ucha Mungu mwingine huu ambao wewe ucha Mungu wako labda unaishia tu kanisani, hapana. Hapana, ndio maana mimi huwa nawaza mawazo mengine wasekaga nishaiambia kwamba mimi wakati fulani na siku moja niliwaona vijana pale feri walikuwa wanasema wameokoka, walikuwa wanaabudu, ila katika kule kuabudu kuna watu wakawa wamekusanyika. Mimi huwa namuomba Mungu sana anisaidie, ila ni ndoto yangu. Siwezi nikasema au siwezi nikatumia ile lugha ambayo inasemaga pakupita ni wapi sipaoni. Hii ndoto mimi pakupita na paona, isipokuwa tu jitihada ndo zinaweza kawa ndogo. Amen. Mimi huwa naota ndoto kwamba siku moja kama ni kinanda hiki au gitaa, niwe naenda nalo tu mtaani, natulia na spika yangu naanza kulipiga. Neema inashuka, watu wanakuja kuokoka. Yaani sihubiri, napiga tu gitaa na kuimba. Yaani hiyo ni ndoto. Mimi nakwambia mimi naota hiyo ndoto, naota hiyo ndoto. Naamini, naamini. Naamini tu kwenye hizi ibada, kwenye ya maombi. Hiyo ndoto naamini siku moja itakuja kutimia. Mimi niliwahi sikia ushuhuda wa mtu ambaye nasikia aliokoka tu kwa sababu alimkuta mzee mmoja anapiga tu kinanda. Anapiga tu kinanda ila kwa namna ambayo neema tu, haimbi, anapiga tu kinanda. Ila jamaa alikuwa kila siku anaenda anamsikiliza anapiga. Sijui kama imewahi kutokea unasikiliza labda biti fulani, wimbo haujui, ila unakuta ni kama ile biti ina neema fulani, mpaka unajiuliza wimbo gani, mbona kama una uwepo fulani. Wapendwa, mimi ninachokisema ni kwamba yote haya tunako tunayafanya ni kwa sababu natafuta tuwe na hatua fulani. Amen. Tunatafuta waweko watu. Mimi nikwambie, hautaendelea mbele tu kwa sababu ya kuitoa akili. Waweko watu wawili watatu wanasema nashukuru Mungu, mtumishi fulani labda aidha sio aliniombea au alinitembelea au alinishuhudia, kwa kweli alinitoa. Kwa sababu hebu jaribu kuona hivi kweli Kwa mfano mtumishi, ukisema maisha uliyokuwa unaishi wewe, unaamini yalikuwa ni ya mateso au ni mazuri? Maisha uliyokuwa unaishi wewe, maisha uliyokuwa unaishi, hiyo sentensi iko wakati gani? Maisha uliyokuwa unaishi yalikuwa ni ya mateso. Wangapi wewe umewatoa kwenye mateso kama hayo? Au wale uliowaacha kule wote wao wenyewe wanaenjoy? Bwana sio. Unakuja kuona sisi hatuoni, yani hata hatuoni wala hatufikirii. Aya, wewe una simu kubwa. Lini mara mwisho umetoa sio clip hata sekunde 5 kuambia watu kwamba maisha 1 2 3 unayoishi mimi nimewahi kuishi, niliharibikiwa kwa namna 1 2 3. Kwa hiyo nakushauri na wewe acha. Yaani hata kama upako wenyewe haupo, upako ule wa kumvuta mtu haupo, ila tu kumwambia ajue. Yaani ajue kwamba kuna watu tuliwahi kuishi maisha kama hayo. Ndio maana mimi nikienda mtaani kuhubiri, huwa ninavyohubiri na wakazia macho kabisa vijana kwamba nikisema nilikuwa naziangalia, najua na wewe unayenisikiliza leo miongoni mwenu mpo, hata kama mnanitolea macho, ila mpo mnaoziangalia. Na mimi nahubiria ili kwamba msipate sababu ya kusema hamkuambiwa. Uko uwezo unaweza kuwatoa hapo. Bwana asifiwe. Sasa hoja inakuwa haraka sana mtu ukianza kutangaza hivyo. Ndio maana Bashando katika wengi waliomgusa mimi amenitaja kwamba kuna kijana wake mmoja anasema sio Mbarikiwa amemsaidia, ameacha kupiga punyeto. Kwa hiyo sasa hivi anafanya nini? Kwa hiyo wewe unataka niseme, yaani unataka niseme sasa hivi nimeacha kupiga punyeto, sasa hivi nazini mara 5? Kwa sababu mimi nilichoelezea, nimeelezea kwamba wokovu ni badiliko. Ukisema watu wa Mbarikiwa hutaki kuwa nao, hujui wokovu ni nini. Kuwa na wokovu au kitu ambacho wewe umesema Mbarikiwa ahubiri Injili asiwaseme watu, mbona hatujawahi kuona akimhubiria mtu? Mbona hatujawahi kuona mtu amesaidika? Mimi ndo nimetokea. Hamjawahi kuona watu wamesaidika, mimi nimetokea, mimi ndo nimesaidika. Nimesaidika maeneo 1 2 3 ambayo nje na uwezo wa Mungu uliomo ndani ya maneno ya Mungu hakuna mtu anayeweza kuacha maisha kama hayo. Haya, tuliosaidika tumejitokeza. Unaruka pale uliposema kwamba hakuna mtu aliyemsaidia, sasa hivi unaruka unaanza kusema sio ameacha kujichua, sio sasa hivi anafanya nini? Kwa hiyo unataka tuseme tunafanya nini? Watu naelezea uwezo ambao umo ndani ya jina la Yesu wa kumtoa mtu kwenye dhambi. Bwana asifiwe. Kwa haraka haraka pale unaweza kusema Bashando ni kama amemdhalilisha huyu jamaa. Bwana asifiwe. Lakini dhambi usipoianika, na always dhambi huwa ina tabia hiyo, inatakaga uiweke sirini ili iendelee kukutafuna. Ila unapozidi kuianika, hata wewe mwenyewe unakuwa na tahadhari kwamba hivi ninavyotangaza hivi, watu mahali siku nyingine wanaweza kaja kunichapa hata fimbo, sababu wataona wewe si ndio ulikuwa unatangaza kila siku wewe kwamba tutoke kwenye haya maisha, mbona leo uko hapa? Wanakuchapa fimbo kabisa. Bwana sio. Na hiyo ndo moja kati ya kitu kinachopelekea wengi tusio na maeneo mengi ya kujilipua. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli kabisa uliotoka ndani ya moyo. Mimi sikuanza kufanya chochote kwa sababu nina hatua kubwa ya baraka na neema, hapana. Wala sikuanza kuongea mtandaoni kwa sababu sijui nimeshinda tamaa na hapana, nilikuwa nayo bado nyingi tu, ila nilikuwa naongea kile ninachoweza. Nimeweza maombi, tamaa yenyewe bado haijatoka, ila nimeweza maombi, na nikiomba huwa naona inapungua, naenda nafundisha hicho maombi. Bwana, ukiomba utashangaa tamaa zinaa inapungua, si bado haijatoka. Mimi nafundisha nilichoweza, ila nakuwa najua kwamba nikiakomalia hapa pale nitaenda. Bwana sio. Na nakuwa najua yeyote atakayesikia hivi akiomba na yeye kuna hatua atapiga, ila kuna kitu nakuwa nakifanya, sio kwa sababu kuna ile ambayo mtu anasema mimi wala sitaki kuanza kushuhudia halafu akawa okoki mtu. Yaani mimi natafuta hadi ile mamlaka ambayo nikishuhudia watu wanakuja wanapiga goti. Dia kama tu hapa tu tulipo, na hata ladha ibada imeanza kupungua. Nikujulishe, ladha ibada huwa inapungua kwa sababu Ibada haijazaa vitu ambavyo ni faida, sio katika ulimwengu wa roho. Vitu vinavyoonekana na kila mtu akiviona anaona hiki kitu ni faida kuliko mimi ambaye siabudu. Yesu asifiwe. Ibada isipozaa hivyo, ladha yake inaanza kupungua. Lakini kuna wakati hata kwenye maombi unaomba tu Mungu kwamba Mungu, naomba niongoze katika kila neno ninalonena. Kama nikinena neno la kumuimarisha mtu, niongoze ninene kila atakalopelekea mtu awe na hatua, kwa sababu umeambiwa neema ya Mungu iko katika aidha kumbadili mtu au kumshawishi. Unajua injili ni kama ushawishi, ila ndani kunakuwa kuna uwezo. Bwana asifiwe. Ndani kunakuwa kuna uwezo unaomvuta yule mtu. Ni kama maneno tu ya kawaida ambayo unaongea nayo mtu, ila ndani ya yale maneno kuna uwezo. Ndani ya yale maneno ya kuambia tu mtu kwamba Mungu ni fahari, Mungu ni uzuri, Mungu anaweza kuvuta, Mungu anaweza kusaidia, Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kufanya hivi. Ndani huo kunakuwa kuna uwezo. Sasa mwisho yote najaribu kuongea hapa ni kwamba katika namna mbalimbali labda nazo kwa nazo, wewe unaweza ukasema kwamba Mungu natamani sana. Nimekwambia kama nilivyosema kwamba neema Mungu ipo katika either kumbadili mtu au kama hujambadili basi ni umemshawishi, yani umefanya kitu kilichopelekea abadili mtazamo. Unajua unaweza ukawa haujabadilika kuwa mtu wa ajabu, ila mtazamo wako umebadilika. Mtazamo wako juu ya dunia umebadilika. Kwa mtazamo ukibadilika, utaanza kufanya vitu sio tena kwa sababu unaeleweshwa. Utaanza kufanya vitu kwa sababu ya ule mtazamo mpya ulionao, ndio utakao kuwa ukikusukuma na ukikuelekeza. Nilikuwa naambia Pastor Alex juzi kwamba mgogoro mkubwa ulioko kati ya mzee na sisi ni vile tunavyoona na vile anavyoona. Bwana asifiwe. Unajua tofauti kati ya vile anavyoona na vile tunavyoona ni nini? Mzee anavyoona yeye anaona hivi, pale alipo pale, kila mtu katikati yetu anatakiwa pale afike. Au vile tunavyoona sio akina Magembe, akina Cassian au yeyote ule unayemjua wewe, iwe kwenye Biblia au anaishi, kila mtu anayeabudu haitakiwa awe vile. Yaani kusiweko kuna mtu ambaye yeye amekaa position akasema mimi ni mshirika, mimi nitakuwa na support tu vya fulani. Kila mtu. Unajua kwa nini kila mtu akitaka kufika pale anafika? Pascal Cassian anasali wapi? Yeye ni mshirika wa nani? Mbona yeye sio mshirika wa kanisa lolote na amefika pale? Unajua kwa nini amefika? Amefika kwa sababu pale yeye alitaka kwenda. Bwana asifiwe. Ndio maana sio waimbaji wote wapo kama Pascal Cassian, wala sio wahubiri wote wapo kama Pascal Cassian. Wako wahubiri wengine ni wakubwa ila hawana status kama ya Pascal Cassian. Kwa nini? Kwa sababu pale alipofika yeye alitaka kwenda. Swala la kusema mimi nataka niwe balozi wa Mungu, niwe sauti ya Mungu, kwa sababu maagizo yaliyoagiza, kwa mfano, piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao, paza sauti yao kama tarumbeta. Hayakusema piga kelele usiache Mbarikiwa au Salome au Helbert. Yalisema tu piga kelele usiache. Ni agizo la kila mtu. Amen. Maagizo yaliyosema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, sio agizo la mtu fulani. Kila aliyeokoka, kila aliyejua maana ya kuokoka alikuwa nao wajibu. Yesu asifiwe. Sasa mgogoro unapokuja ni kwamba wakati yeye anataka kila mtu awe na sura kama ile alionayo. Kwanza kwenda kwenye sura kama ile kunahitaji wewe mwenyewe au mimi nibadilishe mtazamo. Nisianze tena kufanya vitu kwa sababu nasukumwa. Nianze kufanya vitu kwa sababu ninauelewa hiki ninachofanya kinanipeleka wapi, ninaenda kuwa nani, ninaenda kuwa mtu mwenye thamani gani, mwenye mvuto gani, mwenye utisho gani, mwenye sauti gani, inaweza kuwabadili watu wangapi, kuwafanya wawe na mtazamo gani. Yesu asifiwe. Kwa sababu inawezekana kweli hatujapiga hatua. Mimi nikwambia kwamba huwa kuna posti huwa naziandika. Nadhani wewe mimi una YouTube unaweza kuwa unapitia, ukibonyeza ile YouTube ya mzee unaenda sehemu pameandikwa community nadhani.
Kuna posti pale huwa zipo. Kasome zile posti ndugu. Inawezekana hata wewe hutamaliza kusoma kwa sababu ya urefu wake. Ila watu huwa wanasoma wanamaliza. Posti ni ndefu na mtu anasoma anamaliza, anakwambia nasubiri part 2. Sio posti fupi. Kwanza moja, huwa siandikagi tu nimelala nimeamka naandika, hapana. Yaani huwa ni posti ambazo kitu naweza nikawa nimekiwaza, nimekitafakari, nimejaribu kufunua maandiko mpaka siku nakuja kuandika na kuwa naona nadhani huu ndio ukweli unaopita ukweli mwingine wowote mwanadamu anavyotakiwa kuwa. Na vingine vyote unaovita ni ukweli, tunadanganyana. Bwana asifiwe. Siku moja niliandika nikasema nyimbo za Injili ni kama pombe inayowalevya walokole na watu waliookoka ili waendelee kuwa viumbe wa hovyo. Yaani wakati wanaendelea kuwa viumbe wa hovyo zaidi, nyimbo za Injili zinakuwa zinawalewesha, wanapoteza maboya. Bwana asifiwe. Nikatoa mfano. Kwa mfano, kuna nyimbo inaimbwa inasema, hii sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Si mnaifahamu wote hiyo nyimbo? Hivi yule aliyeimba huo wimbo ameelezea mle ndani kwamba ili uende viwango vingine ufanyaje? Lakini ile nyimbo inatumikaje? Ile nyimbo wengi wanaitumia kwamba hapa nilipo sitabaki hivi, naenda viwango vingine. Na wengi wanakuwa wakiwa na mtazamo kwamba naenda viwango vingine kwa sababu Bwana ataniinua. Lakini hata kama Bwana atakuinua, Bwana anainuaga watu wa aina gani? Wenye vipaumbele gani? Wenye mioyo gani? Ambao ameona nini kwao? Nikasema sikia mtu wa Mungu, hatukatai wewe kwenda viwango vingine, kweli unaweza ukaenda, lakini ufanye nini kitakachokupeleka viwango vingine? Kama utakuwa unasikiliza hili nyimbo halafu linakulaza akili ukiamini Mungu atakupeleka viwango vingine, ukimaliza kusikiliza hakuna unachofanya, hakuna kiwango utakachoenda. Hii ni kama pombe tu, ukimaliza kusikiliza utaenda kulala, ukiamka hakuna kiwango utakachoenda, miaka itakwenda zidi kupita. Naenda viwango vingine, viwango gani utakavyoenda? Miaka na miaka utakuwa unasikiliza hii nyimbo hii na hutaenda kiwango chochote. Ndio nyimbo za Injili zilivyo. Bwana asifiwe. Hii sio ndoto yangu. Na mimi nakubali, inawezekana kweli hiyo sio ndoto yako, lakini unaiendeaje ndoto? Ndoto sio kuota usiku. Ndoto ni kile unachofanya. Ndoto ni vipaumbele. Ndoto ni mtu akikuona awe anaona vipaumbele vyako, jitihada, harakati, awe anajua huyu ana ndoto ya kwenda pale. Akiona mifungo yako, akiona maombi yako, akiona ushuhudiaji wako, akiona unamfurukuta huku na kule, awe anajua wewe una ndoto ya kwenda pale, wewe unataka kwenda pale, unataka kutokea pale. Lakini sio unaenda viwango vingine tu katika ulimwengu ambao hauonekani, ulimwengu wa bangi. Hivyo viwango huendi. Yesu asifiwe. Hiyo viwango huendi. Na kuna nyimbo nyingine nyingi mithili ya hizo. Sasa kwa sababu najisikia kuomba, upo, lakini upo sijisikii kuomba na nitaendelea kuomba, najua upo. Wakati walokole wengi wasipojisikia kuomba, wanasema uwepo wa Bwana hapa haupo. Ngoja niache tu hayo maombi. Bwana asifiwe. Yeye anasema upo, na sio upo kwa sababu utasababisha matokeo kimaajabu. Upo, sijisikii hamu ya kuomba, lakini najua upo, naendelea kuomba, utatokea. Yesu asifiwe. Lakini minyimbo mingi ya kilokole haimpi mtu wajibu kwamba okay, unataka kwenda pale ufanyaje? Bwana asifiwe. Ufanyaje? Upiganeje? Uguse wapi? Uweke nguvu wapi? Uweke jitihada wapi? Utumie akili yako yote wapi ili uende pale? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna nyimbo nyingine nimezisahau tu, lakini ziko nyingi tu hizo za staili ya naenda viwango vingine. Hiyo sio ndoto yangu, lakini kuna nyingine, sitabaki kama nilivyo. Sawa, ila unafikiri utabaki kama ulivyo? Kama unaendelea kuangalia mapicha ya uchi, utaendelea kuwa na tamaa hivyo hivyo, utabaki kama ulivyo. Ili usibaki kama ulivyo, lazima kuwe kuna kitu unafanya kitakachofanya usibaki kama ulivyo. Kasikiliza ile nyimbo yote, hautakuta mahali ambapo anakuambia Naendelea kuomba ili nisibaki kama nilivyo. Au utakuta sijajua, lakini kasikilize tena. Mimi sijawahi kusikia. Mimi nakuta tu maisha haya yanapita tu, hali ya sasa. Inawezekana sio kwa muda, hiyo inawezekana itakaa mpaka na kuondoa kwenye wokovu au duniani, kwa sababu udhaifu wowote au dhambi ni kama kansa, usipoitibu inaendelea kutafuna. Ona, sema hali ya sasa ni kwa muda tu, ni kwa muda. Inawezekana sio kwa muda, hiyo inawezekana ndio inadumu hiyo. Inawezekana ndio inakwenda na wewe hiyo mpaka unaenda kuzama. Maisha haya yanapita tu, ndio unaenda kuzama hivyo. Yanapita wapi? Hayapiti. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini? Kwa sababu hakuna wajibu aliyopewa moja kwa moja yule anayesikiliza. Ili maisha yapite, omba, jitenge na marafiki uliokuwa nao. Hao ndio wanaopelekea ubaki hapo ulipo. Jitenge na mazingira haya, haya ndio yaliyopelekea uharibikiwe. Kwa sababu kwa vyote vile mpaka anasema yanapita, ni kwamba hapo alipo ameharibikiwa. Na mara nyingi ile nyimbo linatumika kuwafariji walioharibikiwa, kwamba hivi nilivyoharibikiwa yanapita tu. Mimi ndo maana hizo nyimbo sisikilizaji. Nifuatie sana nyimbo nayosikiliza mimi ni nyimbo ambayo hata kama itakuwa na maeneo yana udhaifu, ila huwa nasikiliza nyimbo inayoweza ikawa ina kamstari au ina kaneno kanako nihamasisha zaidi, yani kananichochea, kananipa kiu fulani. Bwana asifiwe. Kananipa kiu fulani kwamba sogea, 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 nenda, nenda, ingia ndani zaidi. Kisha kusema tu sabaki kama nilivyo, ndio utabaki kama ulivyo, lakini nafanya nini? Kuna nyimbo fulani ameimba mzungu hivi, nilipenda sana hadi nilitafuta. Ilikuwa mimi nilikuta kipande Facebook inasema kwamba unitie nguvu kufanya nilichotakiwa kufanya. Just give me strength to do everything that I have to do. Unitie nguvu kufanya kila nilichotakiwa kufanya. Nilipotafuta ule wimbo full, yule bwana alikuwa anazungumzia kwa habari ya kuwa kama Kristo alivyotaka uwe, kwamba Biblia inaelezea mimi natakiwa niwe kama ulivyotaka uwe, lakini dunia, wewe Yesu mwenyewe ulishawahi kuishi hapa duniani, na hata kama sasa hivi uko mbinguni, duniani unakuona. Yaani dunia nikikutana nayo inakuwa inaniambia haiwezekani wewe kuwa kama Kristo alivyotaka uwe. Hata kwa sababu hiyo mimi naomba Yesu nitie nguvu nifanye kila nililotakiwa kufanya ambalo litapelekea niwe napiga hatua. Naomba unionyeshe hatua. Yule anaimba anasema naomba unionyeshe hatua. Show me the stairway, nionyeshe ngazi ninazotakiwa kukanyaga, nikanyage wapi, nifanye nini, niguse lipi litakalo kuwa linanipandisha level kwenda huko. Nionyeshe ngazi ninazotakiwa kukanyaga, ninazotakiwa kupita. Bwana asifiwe. Sio tu ni sitabaki kama ni hivyo. Kwa mekanizmu gani? Kwa namna ipi? Sasa mpendwa, ninachojadili hapa, najadili kwamba imani utakayokuwa unaabudu kwa kujitoa akili, siku akili zikikurudia utaiacha. Utaiacha kwa sababu wewe ulitegemea imani kitakuwa ni kitu kitapelekea uheshimike, uwe na sura ya tofauti, uwe na namna ambayo jamii itanong'ona habari zako. Lakini utakapokuja kushtuka utashangaa imani imekuacha umezeeka, ni waovyo, hakuna jambo lolote ambalo jamii inajadili kuhusu wewe, hauna sifa njema, hakuna mtu uliyegusa maisha yake, ni kiumbe tu fulani ambaye umechoka hadi pa mwisho. Na mpaka hapo tayari kitu ambacho utakilaumu ni imani, na ndio maana utaiacha kwa haraka sana. Bwana asifiwe. Ni imani. Sasa mpendwa, mimi nikwambie chochote ambacho tunajadili kwenye ibada na kusema nenda pale fanya kile, mpendwa, wewe jua hilo ni pendo nyingi sana la Mungu.
Linalokuwa linakupenda kwamba ili ubaki huku. Paulo anasema kwamba nami nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwalo nimeshikwa naye Kristo. Bwana asifiwe. Maana Kristo ndo aliyenishika, ila amenishika kwa sababu amenishika kwa wajibu fulani. Amen. Sasa mpendwa, usijitoe akili. Mimi nakwambia tu usijitoe akili. Ili fundisho sinarekodiwa, mimi nitarusha YouTube. Na mimi nisingetamani wewe uje kuacha hii imani. Kweli hata baadhi walikuwa wananiuliza, amekupigia simu leo? Bwana ametuma message fulani ya utata, nikasema achana naye kwanza. Lakini style ambayo huwa tunaacha imani. Kwa sababu mimi nikwambie mpendwa, maagizo yote ya kanisani yako kwa faida yako. Tukikwambia funga ni kwa faida yako. Mimi nilikwambia hapa, mimi nilikuwa nakaa Muhimbili, nimekaa zaidi ya mwaka peke yangu, na kesha peke yangu, nafunga peke yangu. Na niwaambie hichi kitabu cha Ujue Wokovu utakao kutoa mizigo yako, nilianza kukiandika nikiwa Muhimbili. Nilianza kuandika mwaka 2019 nikiwa Muhimbili. Mimi nimetoka Muhimbili mwaka 2020. Nilianza kukiandika hicho. Unajua nilikuwa nawaza hivyo vitu vilikuwa vinafanyiwa research kwa sehemu kubwa. Hivyo vitu nilikuwa sijawahi kufundishwa na mtu. Kwa sababu pale kanisani penyewe nilikaa hata mwezi haukupita. Nilikuwa sijawahi kufundishwa na mtu. Mimi mwenyewe nafanyia research. Moyo wangu unakuwa unaona wokovu mbona kama sio huu. Wokovu sio huu ambao watu wanaubeba hivi. Wokovu sio huu. Sasa hicho kitabu na maandiko yalivyoandikwa na vitu vilivyochambuliwa, unaweza kujua ni mtu amekomaa kwenye wokovu. Kuna vitu hata mimi leo nikivisoma huwa naona kwamba vilihitaji marekebisho, ila naweza nikasema nina uwezo kukiacha hivyo hivyo kibakie pia kuwa ushuhuda kwamba nikiwa nina muda mchache kwenye wokovu, hata mwaka hujafika, nilianza kuandika kitabu, na ndio hicho hapo. Nikiwa hizo data nazitafuta kwa gharama kubwa, Yesu asifiwe. Lakini na mpango ukiandika kingine pia ambacho kitakuwa kinaelezea sasa, okay, mtu inawezekana ameshapambana, amepiga hatua ya kuacha dhambi. Akishapiga hatua ya kuacha dhambi, afanye nini kwenda sasa kwenye hatua ambayo kuokoka hasa kulitakiwa kumpeleke mtu? Bwana asifiwe. Kwa sababu kuacha dhambi ndio level ya chini ya kuokoka, ya chini kabisa. Leo nilikuwa naambia huyo Bashando kwamba mzee, unapigia hesabu nywele za mke wa mtu mzee, hujaokoka bado, mitamaa imekujaa. Unapigia hesabu mke wa mtu. Yaani yule mke ambarikiwa ningemchukua ningeenda naye pale at Legends pale. Kienda naye pale at Legends pale. Akala laza pale siku mbili tatu. Unapiga hesabu hivyo kwa mke wa mtu. Mzee, wewe hujawahi kuokoka. Hizo siku nne ungefunga. Sio utume kitu kizito, kwanza siku nne zishaisha. Alafu kitu kizito hujatuma bado. Kwa hiyo hizo siku nne bro, ungefunga tu uitishe hiyo tamaa. Kwa sababu tamaa unayo, mke wako umemwacha, umeoa kengine ndo wako unakosema. Sasa level ya chini ya mtu aliyeokoka ndio kuacha dhambi. Baada ya hapo lazima ufikiri kumwendea mtu sasa ambaye Kristo alikuwa anamjadili, sio tu aache dhambi, umeshatuliwa mzigo. Yesu anasema itwaeni nira yangu mjifunze kwangu. Amen. Sio unatoa mzigo afu unakaa tu. Unajivika nira nyingine, ila mzigo wake ni laini na nira yake ni nyepesi. Kuna kitu kingine unavaa, kuna wajibu unavaa. Amen. Kuna vitu unakuwa unatakiwa kufanya. Sasa mpendwa, mimi nikwambie haya maneno ninayoongea vyovyote vile utakavyonichukulia, lakini mimi naamini ni upendo mwingi sana wa Mungu. Kwa sababu nje na hapo mpendo, wokovu uendelee nao. Hata kama wokovu utaendelea nao kwa sababu wewe unajikaza tu, hamna mimi nitaendelea nao, mimi nitaendelea nao. Hapana, kuna kanuni. Ndio hiyo ambayo Paulo anasema kwamba nilihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Huo uzuri usio na kiasi ndio unaokuwa unamfanya endelee mbele. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, sio kwa ajili ya kupauka.
Sio kwa ajili ya mambo kuvurugikiwa. Na kwa kadri ambavyo unakuwa hauna mambo mengi ambayo unayafanya, kuvurugika wewe inakuwa rahisi. Mimi nikwambie kweli, unapokuwa na mambo mengi unayofanya, hata lile likikuvuruga unakuwa na imani, unasema hamna shida. Kwa maana mimi always baadhi ya watu wanajoga, si Google anakulipa, Google anakulipa. Mwezi wa kwanza wakawa wamenisitishia malipo miezi mitatu, ila mi bado nachomoa mabomu. Wamenisitishia malipo, mi bado narusha mabomu, na wakati ni kama vile vihela walivyokuwa wananilipa nilikuwa navitumia, ila huoni kama mimi nina upungufu fulani wa hela ambao na wewe una observe, ni kama nazo zile zile tu, ila vile vihela vilikuwa kuna vitu nafanikishia kanisani, mimi bado narusha mabomu. Kwa nini? Kwa sababu kuvurugukiwa kwa mtu ambaye anakuwa na mambo mengi ambayo anayagusa inakuwa ni vigumu. Ila wewe ambaye unakuwa na kategemea kwa kamoja tu, hapana, wewe utavurugikiwa kirahisi. Kwa hiyo mpendwa, mimi ningetamani sana sana uwe ni mtu ambaye una mambo kadha wa kadha yanayogusa maisha ya watu, yanayobariki watu, yanayookoa watu. Kama kitabu cha Mtumishi Mwaminifu na kitabu cha Bila Maombi Mengi. Niende kumaliza. Sijajua kama tunaweza tumeelewana sana, lakini shauku yangu sana ungenielewa, kwa sababu unaweza ukaja kuacha wokovu saa usiodhani. Ndio maana hata wakina Damiani sasa hivi naona baadhi ya mazingira TikTok, lakini kama mzee alivyosema jana kwamba pita kwenye kodi zile zile. Zile mzee alivyosema jana hadi nikatoka nikalazimika kwenda kuangalia kina Maria Martha wanapiga kwenye kodi gani. Mimi bwana, mimi natumiaga kile ambacho naambiwa. Kwa hiyo sio muda unaweza ukaniona kwenye zile kodi zile. Zile kodi zile za kina Magembe, zile za kulia madhabahuni zile, unaweza ukaniona zile. Unazipiga zile kwa sababu yani si kana kwamba ndo Upentekoste, ila unazipiga ili tu wanadamu kulia. Mbona jambo rahisi tu, hisia zako tu, yani kwamba wewe unashindwa kuvuta hisia za kulia. Sio uliimba, yani unalia kabisa. Unalia kabisa. Kwa hiyo ni hisia zako tu. Lakini unajua kwa grab watu, yani kuwavuta watu waje kusikiliza kitu chako. Kimsingi ndio hivyo kwamba unaweza kuona kitu cha maana, halafu kwa sababu tu yani huja kiexpose kwa watu, watu wakichukulia kwa ni cha maana. Lakini mimi nimewaambia mara kadhaa, hizi shuhuda tulizonazo wapendwa, tusizichukulie kawaida. Bwana asifiwe. Siku moja niliwahi kuongea hapo kwamba moja kati ya sababu inapelekea umalaya uenee kanisani ni wachungaji na mavazi ya kimalaya. Kalikuwa ni kashoti kadakika moja tu, ila watu walikavamia sana. Uko vizuri mchungaji, uko vizuri mchungaji, uko vizuri mchungaji. Sasa zile kumbe ndio kodi za kupiga zile. Yani nilikuwa namsikiliza Mzee Magembe anasema, nashangaa watu sasa hivi washirika mfungo wa masaa 12 hawafungi, wanakula. Akisema kodi si ndio hizi sasa tunaziokota kodi hapa. Bwana asifiwe. Watu basi uishi milele mzee wangu. Sema sasa kumbe kuishi milele ndio kazi rahisi hivi. Hizi kodi hizi utazipiga kwa sababu utu masaa 12 utu hata sio mfungo. Hasa tule pale hauhubiri tu kwamba tule pale tuweka kwenye kodi fulani hivi. Mimi Mungu tu anisaidie kiendelea kuwa hai. Basi kuna vikodi nitakuwa na vikanyaga ili kwenda tu juu. Kitabu cha Mtumishi Mwaminifu wa Yesu ukurasa wa 70. Kichwa kiko ukurasa wa 68 kinasema nidhamu. Kuna maelezo mengi ambayo yameelezwa hapa, lakini hiki kipengele nakipenda sana. Miongoni mwa vipengele ambavyo napenda kwenye hichi kitabu ni kipengele hiki cha nidhamu. Kwenye aya ya mwisho ambayo inamuelezea Udubou, anasema kwamba ukurasa wa 70 aya ya pili kutoka mwishoni, anasema viwango ambavyo watu maarufu walifikia au watu muhimu walifikia hawakuvipata kwa kujaribu kuruka mara moja, ila wao wakati wenzao wamelala walipanda ngazi kwa shida wakati wa usiku. Bwana asifiwe.
Ndio kama hivi ambavyo labda unatoa klipu, Bashando sio anakuja na kukejeli, anakuambia wewe muuza maziwa. Kwa hiyo wakati mwingine sio hivyo tu. Wakati mwingine hata klipu zetu zinaweza kuwa zinakatwa, tunakuchambua anafanyaje. Kwa hiyo tunakuwa tunapanda ngazi kwa shida wakati wa usiku. Huku wewe ukiwa umelala upo tu naamini kwamba sio usiku ule wa giza hili sasa. Usiku ni kwamba wewe hakuna unachofanya ndio umelala. Alafu wenzako wanapanda ngazi kwa shida kwenda hatua nyingine. Bwana sio. Usiku sio giza hili. Narudia tena. Usiku sio giza hili, hatujakataza kulala. Wakati wewe umelala, manake wakati wewe hakuna unachofanya. Wenzako unapanda ngazi kwa shida. Tunafunga hata kama ni kwa shida. Kwa shida wewe unaswapula tu chakula. Sijajua mtumishi una changamoto gani? Unaumwa, unameza dawa. Kwa sababu sasa na kamaisha kenyaka kakuta kufunga. Sawa, hakuna shida. Unajua kufunga si lazima kihivyo. Lakini mimi nikuaminishe hivi, si kana kwamba labda siku zote ambazo tunafunga na kwa hatuumwi. Jana, sio jana, juzi Jumatatu. Ile Jumapili baada ya kumaliza ule mfungo nilitoka na kitu kama mafua. Juzi Jumatatu yani nilikuwa nimeamka mwili haujisikii chochote, yani hadi mdomo mkali. Mdomo mkali, yani naona homa kabisa. Hapo akili inaniambia, yani hapo ungekula chakula kuna vitu vingekaa sawa. Akili inaniambia kabisa. Ila mimi nakuwa naona kabisa, moyo wangu unakuwa unaniambia, akili inaniambia ungekula chakula akili vitu vingekaa sawa. Moyo wangu unaniambia sidhani kama chakula kina majibu yoyote. Kwa hali hii nilionayo ni kama niendelee tu na mambo mengine. Mpaka jioni nilifika sikula. Si kana kama kilikuwa kinanivutia au ila tu nikuta jioni nafika sijala. So, inawezekana kweli sijajua nature ya udhaifu wako na umekaje kaje, labda changamoto inakuaje sijajua, lakini vyovyote vile ninachoweza nikasema ni kwamba huwa tunafunga, siku nyingine mfungo unakuwaga mfungo kweli. Kama ile ambayo nilikuwa na zile siku nyingi nakula chapati afu naenda kufunga siku tatu. Nikawa na waheshimu watu wanaofunga. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kupitia vita kama ile kwa siku nyingi. Siku nyingi nilikuwa sijawahi kuona mfungo mgumu kwa kiwango kile. Bwana sio. Lakini pia wakati mwingine nguvu zinaisha hata za kulala, yani hata kulala kunakuwa kukubali, akikubali chochote, kuongea chochote. Ila ndio watu wanakuwa wanapanda ngazi kwa shida wakati wa usiku. Kwa Mungu niseme nini? Niseme nini kwa habari ya hatua tunayotakiwa kuwa nayo kwenye wokovu na kwa habari ya vile ambavyo ibada hizi zinatuwazia mema? Vyovyote vile, kwa kadri ambayo Mungu ataweza akatuwezesha kuelewa maneno haya na kutafuta kuonekana. Tusome kitabu cha Bila Maombi Mengi. Hii paragrafu huwa katika vingi ambavyo huwa navisoma kwenye kitabu, huwa kuna ile eneo nikilisomaga hivi ndio nipaa kujua kwamba hapana, bado inawezekana bado sijaomba. Ukurasa wa namba 5 ya Kirumi aya ya 2 anasema, siku za mwanzo za wokovu chini ya miaka 90, wimbo ulioimbwa makanisani ulikuwa ni maombi mengi kwa kila aliyeokolewa, na kwa sababu hiyo kila nyumba au kanisa liliokoka lilindima kwa maombi, si usiku si mchana. Ingawa baba zetu hao hawakuwa na utajiri mwingi wa vitu vya mwili kwa sababu hiyo, lakini walikuwa na udhihirisho wa kweli wa wokovu kwa watu waliowazunguka. Ilikuwa rahisi kugundua kuwa katika mtaa au kijiji hiki kuna mtu ameokoka. Kitendo cha kuokoka kilikuwa kinaleta mshindo, kwa sababu ilikuwa inajulikana kuwa mtu huyu atafananaje. Bwana asifiwe. Anyway, leo niishie hapo. Simama juu katika maneno hayo uliyosikia. Mwinue Mungu sauti yako kwa dakika chache. Mwambie Mungu, naomba neema yako. Mungu, naomba uwezesho.